Sasa na mwandishi wetu Mbozi Katala mwenye taarifa isemayo baadhi ya wakazi wa eneo la Bunju B wilayani Kinondoni jijini Dar es Salaam wamelalamikia kitendo cha uchafuzi wa mazingira kinachodaiwa kufanywa na chuo cha usimamizi wa mazingira IEDS kilichopo eneo hilo, hali waliotaja kuwa inahatarisha afya za wakazi hao.
Wakazi hao wamemweleza mwandishi wetu aliyefika katika eneo hilo kuwa kwa takriban mwaka mmoja sasa wanaona uongozi wa chuo hicho umeshindwa kuboresha miundombinu ya usafi ikiwemo utiririshaji wa maji machafu yanayokwenda katika maeneo ya makazi ya watu. Tupate taarifa zaidi.
La chuo cha usimamizi wa mazingira IEDS kilichopo kata ya Bunju B wilaya ya Kinondoni jijini Dar es Salaam. TBC imefika eneo hili na kukuta hali ya usafi wa mazingira isiyoridhisha, jambo linalolalamikiwa na wakazi wa eneo hili pamoja na shirika la ulinzi usafi na mazingira Tanzania Ridhika.
Hali ni mbaya sana ukiingia huko ndani, lakini ukiangalia kwa nje chuo kipo, mandhari ni nzuri, lakini huko ndani huwezi ukakaa. Ndio maana ikatupelekea hadi kuweza kwenda kwenye vyombo vya habari waje wajionee wenyewe jinsi watoto wetu wanavyosoma na ni wanakisoma ni kitu gani. Kama ni mazingira hayo, ndio mazingira yaliyokuwa mazuri.
Kwa hali kama hii nimeiona sio nzuri, kwa sababu wananchi wa maeneo haya wamelalamika sana kwa swala hili la uchafu, na huyu ni mtu ambaye yuko mtaani kwa watu, lakini anasubutu kuwatiririshia maji wananchi, maji taka. Nilipopata taarifa hiyo, nilikuja ofisi ya serikali ya mtaa kata ya Kihonzile, nikaonana na viongozi wa eneo hilo, wakanipeleka sehemu hiyo kwenda kucheck, kuangalia, na kweli nikakuta ni hali ambayo ni mbaya sana, tukishirikiana na mkuu wa chuo hiki.
Katika hali isiyokuwa ya kawaida, mwenyekiti wa mtaa wa Bunju B Athmani Njama anakiri kutokuwa na taarifa ya hali ya mazingira machafu katika chuo hicho.
Kiukweli taarifa ya mazingira mabaya pale sinayo, kwa sababu mtaa wetu kama unajua ni mkubwa, huwezi kwa ukajua maeneo yote. Kwa hiyo kuna sehemu nyingine labda kufichuliwa na watu ndio unaweza ukazijua kwa haraka, lakini kwa pale kwa kweli sikuwahi kufika nikakuta mazingira mabaya. Kwa lazima niseme ule ukweli. Kwa hiyo pale sijapafikia katika maeneo ambayo napita, sijapafikia pale na kuweza kugundua jambo kama lile.
Hata hivyo, uongozi wa chuo hicho haukuwa tayari kuzungumzia swala hilo. Hii ndio hali halisi katika chuo hiki cha usimamizi wa mazingira, na kando yangu kama unavyoshuhudia haya ni maji ambayo yametawala katika hili bwalo ama ukumbi katika chuo hiki cha usimamizi wa mazingira. Swali linabaki, endapo chuo hiki ambacho kinatoa wataalamu wa usimamizi wa mazingira hali iko hivi, vipi kwa vyuo vingine? Nikiripoti kutoka katika eneo hili la chuo cha usimamizi wa mazingira hapa Bunju B, naitwa Mbozi Katala, TBC.